Safi! Alphonce Paulo safi! Niwashukuru sana ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kujitokeza kunisindikiza kwenda kuchukua fomu siku ya tarehe ya leo tarehe 19. Niwashukuru sana. Vile vile nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa siku ya leo kwa kuweza kunipigia kura siku ya tarehe 4 kuweza kuongoza kura na kunichagua mimi kuwa diwani wa kata Matundasi. Ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu, mmenilea wenyewe, mmenikanya nyewe wenyewe, nikiteleza niiteni. Ndugu zangu, kama mwenyekiti ameeleza, kuna baadhi hawakutaka kunipigia mimi kura, sio kwamba hawakutaka, walikuwa wanataka wakasema huyu kweli na sisi tunamtaka, lazima tumpe changamoto, je, anafaa? Kwa hiyo kama mimi kijana wenu ninawapongeza sana, msiogope, njoeni kwangu, nitumeni mimi. Kuna watu wengine tunaziogopa ofisi za kiserikali. Nimekuja mtoto wenu, kanitumeni mimi. Mnadhulumiwa viwanja, mnafanya nini? Nitumeni mimi. Ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, nimewaambia kabisa leo hii imenichagua mimi ni mzao wa kata Matundasi. Siwezi kwenda kufanya vibaya ili nyiwe mchekwe mliyenichagua. Nikifanya vibaya mimi hawawezi kunizomea, watawazomeeni nyinyi. Hiyo aibu. Siku nitakapokula kiapo tu naenda kuwafichia na leta maendeleo katika kata ya Matundasi. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ningeomba kwa wingi huu mliokuja na wengine hawajafika. Hapa tumefanya hatua ya kwanza. Tunaomba siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 tujitokeze kwa wingi tuweze kupiga kura za ndio kuhakikisha kweli mimi kijana wenu nimeenda kupita kwa kishindo. Na baada ya hapo, kijana wenu nina akili timamu na sijashawishiwa na mtu kwamba nina ugomvi kwenda kugombea Chama cha Mapinduzi. Nimejidhamiria mimi kuona maisha wanaoishi watoto wetu, wazazi wetu waliotulea, ni mtu gani ataenda kuwasemea. Nikaamua nitoke mimi Alphonce Paulo Magwanga nije kuwa msemaji wa watu wote. Kwa hiyo kabisa nachopenda kusisitiza, usiniogope. Naomba njoo ofisini kwangu, nitumeni mimi. Nikikosea niite, maana nitakuwa na baraza la wazee. Nikiwa na baraza la wazee, hata mimi kama sijui kuongoza, wazee wataniongoza, na ndio hekima ya uongozi. Baada ya kusema hayo, naomba tuungane pamoja, twende tukawaambie wenzetu, sisi sote kuanzia wale wagombea wenzangu waliokuwepo wote ni Chama cha Mapinduzi. Hata baada ya siku tunaweza kuweka vikao tukapita sehemu moja, tukaomba kula pamoja na tukafanya maendeleo kwa pamoja. Na hiyo ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi